Rasmi mkuu wetu wa mkoa wa Songwe, mbele yako leta utenzi wa siku ya wanawake duniani tarehe 8 mwezi wa 3 2018. Soma kama ifuatavyo. Leo ni siku ya wanawake mahali popote ulimwenguni. Ni siku ya kusimama kidete kutetea haki zao ya msingi. Wanawake wote unganeni kuzipigania haki zenu zote. Tuimarishe usawa wa kijinsia, tuwawezeshe wanawake vijijini. Nikisema hivyo wote tunaitikia ha. Wanawake hoye!
Hoye!
La mgambo limekwisha lia, dunia nzima inarindima. Watanzania tunashangilia kwa kindelemo na vigelegele. Kwa mkoani Songwe ni hapa mjini Tunduma wilayani Momba. Tuimarishe usawa wa jinsia, tuwawezeshe wanawake vijijini. Wanawake ni wazazi bora sana, kila mtu anawajua sana. Hubeba mimba miezi 9, huvumilia maumivu makali, kisha hujifungua kwa uchungu, pia na waadha zisizo na kifani. Wanawake ni walezi imara kwa watoto wanaowazaa. Wanawake wote. Jamani, wanawake ni nguzo kwa maendeleo ya jamii. Kazi zote ngumu za maendeleo wanawake wanazimudu vema. Huamka mapema sana kutafuta mahitaji muhimu ya familia, wale na nini, wanywe nini, wavae nini, kwa maendeleo ya jamii nzima. Wanawake Tanzania kuelekea mfumo safi wenye uchumi bora wa viwanda yahimiza kuimarisha usawa wa kijinsia na uwezeshaji kwa wanawake wa vijijini katika kuinua kiuchumi. Tuimarishe usawa wa jinsia, tuwawezeshe wanawake vijijini. Wanawake wale wengi Tanzania wanaoishi kule vijijini, haki zao zinapuuzwa sana, wanafanyiwa ukatili mwingi, kubakwa, kupigwa na vitisho vingi. Amani kwao ni kama ndoto, hata sheria zinapindishwa sana ili kuwasaidia uhalifu. Wanawake haki zao za kumiliki ardhi na mali za urithi wa koo zao, pia haki ya kuwapatia elimu ili kupambana na adui ujinga na umasikini wa kila namna. Wanawake kweli wanateseka. Tuimarishe usawa wa jinsia, tuwawezeshe wanawake vijijini. Wanawake wote walezi wakuu katika familia zetu zote, kwa malezi na upakuzi yetu sote, hutunza watu wa jinsia zote. Shime wote tuzilinde haki zao na kuwawezesha kiuchumi. Ni nani asiyejua kama mama atakayeweza kushindana nao? Wanawake wote. Wanawake ni hodari wa kazi, hakuna mtu atakayebisha. Wao wanaamka alfajiri sana kabla hata kujapambazuka kufanya usafi wa nyumba zao. Hakika wanajitolea sana. Sote tunapaswa kuwaheshimu kwa moyo wao wa kujituma. Wanawake wote. Wanaume wote na ndevu zetu katu hatutaweza kufananishwa nao pote ulimwenguni, pia hapa nchini, kwa kazi za majukumu yao. Utawaona kila siku wakizunguka kutafuta mahitaji ya nyumbani. Hakika wanawake ni nguzo kwa maendeleo ya jamii nzima. Wanawake wote wakiwa kwenye ofisi za umma, wanawake wako imara sana kupiga vita kwa wala rushwa nchini kwa uadilifu na uaminifu. Mafisadi na hata wabadhirifu, kwa wanawake hakuna nafasi. Taifa letu linajivunia sana juhudi zao viongozi wanawake. Wanawake wote. Wananchi tunaipongeza sana serikali ya awamu ya 5 ya Rais John Pombe Magufuli, makamu wake na waziri mkuu, wakuu wa mikoa na wilaya, pia na viongozi mbalimbali, safu zote kamili. Hapa kazi tu, wanawake wote.
Serikali ya Rais Magufuli inafanya kazi kwa vitendo kuwahudumia wananchi wote, hususani wale walio masikini, bila kujali tofauti za kijinsia, kidini, rangi wala itikadi za kisiasa. Wanawake na wanaume wote, tunaomba Mola atulinde sote, wanawake wote. Taifa letu wote watakiona cha moto. Njama zao zote zimetiwa makufuri na Mheshimiwa Rais Magufuli. Kamwe hawatajipenyeza tena kulihujumu taifa letu. Wote watatumbuliwa majipu bila kujali hata vyeo vyao. Wanawake wote. Mheshimiwa Rais John Magufuli ameonyesha dhamira kubwa sana ya kulikwamua taifa la Tanzania kutoka kwenye uchumi tegemezi hadi kwenye uchumi ule wa kati ifikapo mwaka 2025. Shime wanawake wote nchini tuungane kwa kuchapa kazi. Wanawake wote. Amani, utulivu na mshikamano ni jadi yetu wa Tanzania, ni tunu kutoka kwa Mungu wetu. Hata majirani wanashuhudia wanapopigana kule kwao, salama yao ni hapa Tanzania. Wanawake, tamkeni kwa nguvu kwa wanaovuruga amani yetu. Wanawake wote. Wanyarwanda wanalia, amani yetu iko wapi? Amani ya Afrika iko wapi? Jibu lao ni Tanzania. Warundi wanauliza, amani iko wapi duniani? Jibu lao ni Tanzania. Wanawake nchini wanalia, usawa wa jinsia uko wapi? Jibu lao ni Tanzania. Tuimarishe usawa wa jinsia, tuwawezeshe wanawake vijijini. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki mkoa wa Songwe, Mungu awabariki wanawake wote, wanawake wote. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utenzi huu umeandaliwa na kusoma na Mwalimu Franco Ngonya, malenga wa utenzi. Asante sana.
Makofi. DJ yuko wapi? Makofi mengi wakati anakabidhi ushairi. Asante sana. Asante.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.